Jamaa, mimi kuna kitu kimekuwa kikinisumbua kwa muda mrefu. Nyinyi mbona mujiulizi ndani ya gari langu kwa nini mimi siwashi redio? Shajiuliza?
Kwa nini?
Kwa sababu serikali inatuchunguza.
Lakini na redio aje? Microphone ya kutusikiza iko wapi?
Sasa ndo hapo wamezificha. Wafikiri kama ingekuwa wameziweka tu hivi twaziona, si tungezitoa?
Omi. Omi, punguza vishindo. Umezidi kaka. Watatusikiza vipi na viredio ndani ya gari?
Sasa sikizeni.
Omi, ukula vitu vyako kaka.
Sawa.
Ukula vitu vyako asubuhi.
Sawa. Ngoja niwape mfano. Umekaa ndani ya gari mwenyewe. Mara katika mawazo yako kidogo kidogo waanza kufikiria sabuni. Ushaniona? Sabuni sabuni, mara ghafla pap ndani ya redio. Wasikia oh, kuna tangazo sijui sabuni inauzwa sijui nini. Nyinyi mnafikiri wale watu wamejuaje?
Sasa wewe nikuulize, mambo ya serikali na sabuni inaingiliana wapi?
Ushuru. Wanataka tununue hivyo vitu ili watukate ushuru. Nyinyi mbona hamunielewi?
Ndugu zangu, nimepata request. Wacha niende nikawasaidie kuwaulizia serikali wanatuchunguza vipi.
This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come.
Ooh, wase! Iko on! Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#.
Mtasini huu ni madrama tu, nina hustle life kwenye jiji kuu. Make a call, no feelings, tusi waste time na machillings.
Story kibao, usitupe mbao, itabaki umelala tu bao bao, just call for a ride.
Fika in style, ni catch nikizumni, Njoro wa Uba.
Mimi nimepata request, acha niende nikafanye kazi.
Na vijimambo wewe, vipi?
Omi amekula zake.
Maze.
Acha nipige kaush kidogo alafu naja. Ah, fresh. Ah, Mwajuma.
Sasa unaenda wapi?
Fresh. Kaush kidogo naja.
Ah, haya.
Ah, Mwajuma.
Rafiki yako huwa yuko hivi kila siku.
Rafiki yangu. Mimi na wewe nani amemjua Longa?
Ah, nani anakuambia kujua mtu lazima awe rafiki yako?
Oh, so sisi si marafiki.
Sijasema hivyo.
Ah, so si ni marafiki.
Sijasema hivyo pia.
Haya, lunch yangu unanipeleka wapi?
Ah, wewe nawe kwani ulikuwa serious?
Yeah. We, si watu wa bara chezangi na chakula, sawa? A promise is a debt.
Sawa, sawa, si vita. Nitakupeleka leo.
Ah, sawa. Haya, mimi nimeenda.
We pia?
Eh. Unaweza sikiza redio uone kama atakupatia recommendations poa za hoteli.
Hii harusi ilikuwa nzuri sana. Unafikiria Yusibi amependezwa na ile zawadi yetu?
Lazima. Hiyo harusi ilikuwa ya maskini sana.
Akimaya.
Ni si ni ukweli. Hukuona hata chakula haikutosha.
Lakini ni ukweli, hata mimi nilipata kipande kidogo tu cha kuku. Baba Malik, ulipata kuku?
Nilipata chakula, nashukuru.
Ungeniambia nikuongeze yangu, hata sikumaliza.
Fadhali ungenyongwa.
Ati nini?
Ah, sijasema kitu mimi.
Eusebia amepata mwanamume nzuri sana. Walikuwa wanakaa smart. Baba Malik, hata wewe unakaa smart sana. Hiyo shati imekutoa poa.
Asante sana.
Uko sawa Maya?
Niko sawa. Niko sawa kabisa.
Dereva, unishukishe hapo mbele.
Okay, sawa.
Mshinde salama.
Hata wewe.
Baba Malik, ushinde salama.
Nawe pia.
Oh, Baba Malik, ushinde salama. Mshenzi sana huyu.
Ai, tena.
Mbona tukana rafiki yako?
Rafiki mgani na anajaribu kunipokonya bwanangu?
Hiyo sasa imetoka wapi?
Ho, Baba Malik, uko na shati poa. Ho, Baba Malik, nitakupea kuku yangu. Anadhani simuoni vile ambavyo anajaribu kukutongoza. Mshenzi. Asione mimi ni mjinga. Mshenzi.
Maya, juu ya shati.
Na kuku. Usisahau na kuku. Nimekuwa nikimwangalia kwa muda vile ambavyo anakuangalia. Asione ni kama mimi ni mjinga.
Lakini Maya,
Lakini Maya nini? Huyu rafiki yangu ni mnafiki sana. Uko na namba yake?
ati?
Nakuuliza, uko na namba yake? Nipatie simu yako niangalie.
Dereva, shukisha kwa ile gate tumefika.
Nakwambia unipatie simu yako. Unanipatia hiyo simu au vipi? Si unipatie simu yako? Oh, unanipuuza?
Imekuwa ngapi?
Kuja 500.
Hiyo simu unanipatia au ni vipi? Hebu nipatie hiyo simu.
Maya, stop, stop it. Ni aibu gani? Hii mambo haiongelei kwa taxi.
Kama ungekuwa umenipatia simu yako, hatungekuwa tunafanya mazungumzo kwa taksi.
Enyewe Sofia aliongea ukweli. You don't deserve me.
Nilijua. Nilijua tu anakutaka, si unaona? Nilijua kabisa.
Hey, hii jua inatuua jo.
Ni mara yenyu ya kwanza Mombasa eh?
Kuna kuka na joto hivi.
Ah, leo hata kuna baridi bana.
Hii ndio unaita baridi? Ui.
Alafu unaweza jua mahali tunaweza pata mafuta ya nguruwe?
Mafuta ya nguruwe.
Hatutaki wageni watutembelee usiku.
Sikuelewi.
Wewe, wachana na histori.
Yeye ni wa huko na anaweza tusaidia.
Kuwasaidia na nini boss?
Tuliambiwa mafuta ya nguruwe husaidia kufukuza majini.
Nani aliwaambia?
Si ni kitu inajulikana eh? Ni kweli.
Nikuulize, wewe ushaiona hii majini?
Mara kadhaa kwanza.
Na ulionea wapi?
Hai, si kwa hii gari.
Wapi?
Si hapo mali umekaa.
Na ilikuwa inakaaje?
Ilikuwa demu rembo. Hey, mimi nakwambia sijaiona demu rembo kama huyo maisha yangu yote. Hey.
Na ulijuaje ni jini?
So kulienda hivi, trip ikaisha. Si nikamwitisha pesa yake. Venye alienda tu kulipa hivi, dress yake ikainuka kidogo. Kuinuka tu hivi, pap! Miguu za punda.
Miguu za punda?
Miguu za punda, ukweli. Actually kwanza at some point alikuwa ameinua mguu mmoja akaekelea hapo mahali mmekaa.
Ai, wewe. Songa songa hii side hapa ndio alikuwa amekaa.
Ndio, na hapo si ndio alikuwa amekelea miguu za punda bwana.
Dere, shukisha. Shukisha dere.
Dere, shukisha.
Mko sure trip bado haijaisha?
Ni sawa, shukisha, weka gari kando.
Weka kando, weka gari kando. Shukisha, shukisha. Shukisha dere.
Mko sure?
100% shukisha dere, shukisha dere. Imekuja ngapi?
Imekuja mpaka hapa ni 400. Hauna pesa ndogo boss?
Sina haki. Harakisha, harakisha please, harakisha.
Shuka ndapata hiyo change.
Harakisha dere please, harakisha.
Actually nimekumbuka niko na pesa hapa zenye huyo msichana wa miguu za punda alikuwa amenipatia. Acha nikupatie.
Keep change, keep change. Twende, twende, twende. Twende, dere, fungua, twende, twende.
You have a customer request.
Njoro wa Uba.
Still on the
Old My DStv app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DStv app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DStv app, made to make it easy.
Njoro wa Uba.
You have an incoming call request.
Hello?
Hello, Njoroge.
Naongea nani?
Ni Mwajuma.
Oh, umepataje namba yangu?
Nimepewa na Omari.
Oh, sawa. Sema.
Tuweza patana saa 8?
How come?
Ala, umesahau lunch.
Yeah, ulikuwa serious?
Haukuwa serious? Ni sawa, wacha tu ni cancel.
Wewe, nilikuwa nishajipanga sinunui lunch leo, sawa. Nikuja wapi?
Wacha nikutumie pin.
Ah, sawa. Adelaide?
Yeah, you must be Njoro.
Yeah.
Oya brasa, mwambia nini mchumba wangu wewe?
Nilikuwa tuna confirm ndio amerequest taxi.
Ah, hebu simuongeleshe yeye, niongeleshe mimi.
Ah, sawa.
Ah, twenda na njia Nyali Road.
Nyali Road iko na jam. Nilikuwa nataka kutumia links ndo tufike haraka.
Sasa kwa nani amekulipa? Si ni mimi? Nimeshakwambia tuingie na njia Nyali Road. Sawa?
Sawa, haina noma.
Your accent is different. You're not from around here?
No, not really. I'm from Nairobi.
Oh, that's lovely.
Yeah. I'm also getting a very distinctive accent from you. Poland?
Spot on. How did you know?
I watch a lot of movies.
Ah, oya brasa, oya.
Eh?
Nini mbaya na wewe lakini wewe? Ushakurogwa wewe.
Pole.
What's going on?
Nothing. He's just giving me directions.
Oh, you seem so polished and educated to be a taxi driver. What's the story there?
It's a long story.
I'm a story editor. I can make it short.
Oya, nimekwambia nini lakini wewe? Nimekwambia tena huu ni unga wangu wewe.
Hey, pole, nimesikia.
Ushakurogwa wewe lakini wewe.
Let me guess. Directions?
Something like that.
He got a bit overprotective.
Just a bit.
Ah, brother, sasa umezidi wewe. Brother, umezidi wewe.
Nimewacha.
Nitakutia wazimu wewe, nitakutia wazimu wewe, huu ni unga wangu.
Nimewacha.
Siwache kumuongelesha, nikwambia achana naye wewe.
Nimewacha.
How much is it?
700 shillings.
Okay, can I pay via mobile money?
Yeah, no problem.
We. What going on here? What going on?
Nothing, dear. I'm just paying for the taxi.
No. Me pay, you go. Go you. Now.
But it's just a simple...
No. You home, now out. Oya brother. Wafikiri sijui unachokifanya wewe. Wafikiri sijui unachokifanya. Yaani unaona mimi mjinga sana maziwa mala sijui kwa kitu kimejaa makamasi hicho. Ujaribu kulipa na pesa na simu hapa ndio upata namba zake za simu. Nyinyi madereva taxi tunajua mna roho mbaya. Hamtaki vijana tuendelee. Haya, sema ni pesa ngapi nikulipe?
700.
Unajidea unamchekea chekea hapo nafikiri sijui unachokifanya, nafikiri sijui kicho kizungu chenu. Eh? Me French speak. Eh? Bonjour, kupe kupe kibamba. Eh? Unabeba upumbavu tu, nafikiri mimi sijui kabisa unataka kunifanyia mimi. Haya, nimekutumia na usinitishe za kutoa.
You have a text message.
Go, go, go.
It was nice meeting you, George. And thanks for the chat.
It was my pleasure.
Wewe brasa ujerogwa wewe.
Naweza kutia wazimu hata ukasahau njia ya kwenu. Haya ni maisha yetu haya. Wafikiri uko baharini tunakokwenda sisi tunatafuta majini huko. Hatufuati majini huko sisi, tunafuata wazungu. Ile ni passport, ni visa ile. Wewe vipi wewe?
Tumemaliza hiyo story, boss.
You have an incoming call request.
Hey, sasa Makena, uko sawa? Haya, sawa, nakam. Makena? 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 Umepewa results? Wamesemaje?
Stage 4.
Pole. Pole sana.
Naomba nianze chemo as soon as possible. And I have 22% chances of survival.
I'm so sorry. Na umeambia Azi?
Sijamwambia.
Mbona?
Njoro, siwezi. Last time we almost lost everything. Yaani mpaka sahii tunalipa loans zenye tulichukua ili treatment yangu iendelee. Siwezi mpitisha through the same again.
But honestly, ana deserve kujua.
Ana deserve kuwa happy, Njoro. Ana deserve kuwa happy. Siwezi kubali maisha yake stop kwa sababu yangu.
That's his decision to make. Mbona unamnyima hiyo opportunity? Nikuulize, ingekuwa ni bwana wako kwa ile situation yenye wewe uko, haungetaka kuambie? Haungetaka kujua?
Ningetaka kujua.
And then
It's not that simple.
wewe unafikiria atafeel aje akidiscover kansa yako ilirudi na hukumwambia? Huh? Sikiza. I can't imagine what you've been through or what you're going through, but honestly, I think unafaa kuambia familia yako and especially your husband.
I'll think about it.
Njoro wa Uba.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation.
Oh, so unaona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
You have an incoming call request.
Hello?
Mkurugenzi mwenyewe. Habari ya masiku?
Mzuri, huu ni nani?
Inspector, sikujua. Kwani umenisahau?
Mela.
Naona bado unachapa kazi ya taksi. Nilidhani ulibadilisha kazi tangu upewe rank ya inspector.
Aki Mela, haikuwa mimi. Walitumia tu gari yangu. Mimi hata sijui kwako Mela. Haikuwa mimi.
Unafunga njia, toa gari kwa barabara.
Hello? Hello? Bana, polisi anakuwaje mteja?
You have a customer request.
Bana, na sio wanajitatia utumishi kwa wote.
Unafanya?
Wewe si ni Njoroge?
Kwa hivyo
Mimi si mteja wako.
ati mteja wangu? Oh, pole, ni kama nimekubali request yako by mistake.
You have an incoming call request.
Hello?
Inspector Sikujua.
Aki Mela. Mela, I swear, si mimi nilikuseti, si mimi nilikuseti, niamini.
Tulia Njoroge, tulia. Uliweza kupata wale polisi walinishika? Niliona ulikuwa unajaribu kuwapigia.
Mimi sijapigia mtu.
Usinidanganye Inspector Sikujua. Najua kila kitu. Niko na macho na masikio kila mahali. Kama huyu mtu umebeba.
Ati?
Tulia. Ni mmoja wa watu wangu.
Mela, mi I swear kwa maisha ya kila kitu yenye niko nayo, si mimi nilikuseti.
So wewe kuleta polisi kwangu ilikuwa bahati mbaya.
I swear, si mimi niliwaleta. Kitu walifanya, wali request taxi kwa app, eh? Alafu wakakuja na boy mwingine mwenye aliwaleta kwako.
Huyu mtu wangu umembeba hapo, tunamwitanga Chuma. Anapenda sana kutumia chuma moto kwa kazi yake. Wacha niwache adil na wewe.
Weka gari kando.
Huh?
Weka gari kando.
Aki, please, please usiniue, please, niko na mtoto mdogo tafadhali, please.
Nini bana wewe?
Please usiniumize, please usiniumize.
Wewe chizi nini?
Hutaki kunichoma na chuma moto?
Nini hiyo?
We si mtu wa Mela?
Mela ni nani? Sitaki doo zako.
You have an incoming call request.
Inspector Sikujua, karibu jikojolee bwana.
Aki Mela, Mela, tafadhali, haikuwa mimi.
Usijali, tutaongea baadaye ana kwa ana.
Aki, tafadhali. Hello?
You have an incoming call request.
Mela, tafadhali, Aki Mela, tafadhali.
Mela ni nani?
Mwajuma?
Eh, uko? Ni saa 8:30 nishafika.
Pole, pole, pole. Nilipata customer kanipeleka mbali, but nakuja tu saa hii.
Njoroge,
Pole, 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 nimechelewa. Ushaitisha food?
mbona umevaa hivyo?
Oh, hii ni nini? Nilikuwa tu najaribu tu kufitini na watu huko.
Aya, sawa. Utakula nini? Nini mbaya Njoro?
Nilikuwa nafikiria
Ulikuwa fikiria nini?
ni hakuna. Nini poa hapa?
So chicken tikka yao imeweza, iko sawa hiyo, lakini pia chicken curry na pweza pia hizo ziko sawa, weza jaribu hizo. Njoro, waangalia nini?
Kuna.
You have an incoming call request.
Hello?
Inspector Sikujua, huyu ndio wifi, ni mrembo. Msalimie, nimekuitishia pweza, natumai itakupendeza.
Ah, kwani ushaitisha? Njoro, nini mbaya? Watoka na jasho.
Pole, pole, nimepata simu. Niko na Emergency itabidi tu niende nishughulikie. Wacha tuonana baadaye.
Ati ni sasa waenda?
Come on. Ah. Uko serious?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hello? Nyali Police Station? Ningependa kuongea na Senior Sergeant Ashok. Anarudi lini? Sawa, akirudi mwambie Inspector siku I mean Njoroge, mwambie Njoroge wa taxi anamtafuta. Aya, sawa. Hey, wewe. Mbona unachukua vitu zangu, nini mbaya na wewe?
Ala, ati vitu vyako? Hivi vitu ni vya Kadzo. Na mamake ametuambia tuje tuvichukue.
Ati?
Eh?
Mbona Kadzo asikuje kuzichukua yeye mwenyewe?
Hai, hujasikia? Mamake alimtorosha nchi ya jirani ya Tanzania kwa sababu ya zile tabia za ndugu zake.
Lakini kwa kuwa wewe ni bwanake.
Sitaki kujua.
Sawa.
Na urudishe hiyo jaketi yangu.
Inspector, sikujua. Habari ya usiku, Inspector.
Akimela, tafadhali, nakuomba haki, tafadhali.
Tulia, tulia. Hakuna kitu kitakufanyikia. Kazi yetu bado haijaisha. Tutaonana kesho. Inspector, sikujua.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Sting.
You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Shida yangu si shawarma. Shida yangu ni unileta hapa nje. Njoro.
Tangu ujuane naye, ukienda deti nani anayelipa bili?
Mimi.
Saizi wataka mwanamume wako abadilike kwa sababu umpata mtoto.
Tuonane Stacy.
Haya, bye. Hey, ni msichana mzuri.
Kumaanisha?
Nimechukua namba yake.
My so-called friend Grace, mwenye nilimpangia bridal shower ya kukata na shoka last year, ameni gift congratulations card. Hata naibu.
But at least hakuja mkono mtupu.
What?